Nchi ya Sudani Kusini ambayo sasa imepona makovu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na janga la COVID-19, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS unawasaidia wananchi kujenga upya amani na ustawi bora wa maisha yao. Namna mojawapo ya kuwasaidia wananchi hawa ni kuwajengea uwezo wafanyabiashara ili waweze namna ya kufanya biashara na Umoja wa Mataifa, kama anavyoeleza Kesia Mwamungu, kaimu mkuu wa manunuzi wa UNMISS.
It is very important to do this workshop to empower.
Ni muhimu sana kufanya warsha hii kuwajengea uwezo makampuni ya Sudan Kusini ili nao waweze kufanya biashara na Umoja wa Mataifa na pia watumie fursa hii ya uwepo wa Umoja wa Mataifa. Lakini hii ni moja tu. Jingine ni kuwajengea uwezo kiuchumi wa kufanya sekta binafsi waweze kukua, kitu ambacho kina mchango mkubwa sana kwenye ukuaji wa kiuchumi wa viwango vya taifa jingine lolote.
Mjasiriamali Jacobo Benjamin ni mmoja kati ya wanaopatiwa mafunzo na anasema aliwahi kukosa mafunzo hayo na sasa ameamua kuchangamkia fursa hiyo. Anasema,
Actually, it's a very interesting workshop. I missed
hii ni warsha ya kuvutia sana. Nilikosa kuhudhuria kwenye warsha ya awali, lakini hii nimefanikiwa kuhudhuria. Naweza kusema nimefungua macho jinsi Umoja wa Mataifa unavyofanya kazi, na pia nimejua Umoja wa Mataifa kumbe unatoa fursa za kibiashara hapa nchini kwetu Sudani Kusini. Naye mkurugenzi wa kampuni ya Women's Block Angadeng anasema amekuwa katika biashara kwa muda mrefu na ameona kuwa wanawake wengi wa Sudani Kusini wanakosa elimu ya kuwajengea uwezo kwenye biashara.
Business need a lot.
Na biashara inahitaji ufanye majaribio sana na kupata elimu kwa kiasi kikubwa ili uweze kufanikiwa. Kwa mfano, hii leo tumepata maarifa mengi na taarifa kutoka kwa wawasilishaji wa UNMISS na tuna furaha na kuona fahari na tuko na uhakika kwamba tutafanya kazi pamoja.
Mgeni rasmi katika warsha hiyo ni Sara Beysolow Nyanti ambaye ni mratibu wa masuala ya kibinadamu Umoja wa Mataifa na mkuu wa shirika la kuratibu misaada ya dharura OCHA nchini Sudani Kusini. Anasema baada ya mafunzo ya kwanza kutolewa mwaka 2021 kwa wafanyabiashara 52 walifanya uchunguzi na matokeo yalikuwa ya kuridhisha.
From a survey that was conducted
Kutoka kwenye uchunguzi tuliofanya, ni dhahiri washiriki walinufaika na warsha waliopatiwa. Washiriki waliona thamani kwenye kile tulichowafundisha. Inatupa moyo sisi UNMISS hapa nchini Sudan Kusini kuona kwamba wajasiriamali wa Sudan Kusini na wafanyabiashara wameimarika zaidi na zaidi na wanasaka masoko mpaka nje ya mipaka yao kwenda kufanya biashara na nchi za Afrika Mashariki.
across EastAfrica.